Butere.
Aya, mirembe bosi. Abaluhya mirembe. Party leader wetu Professor Anyang' Nyong'o, mama chair lady, chairperson wa chama chetu Mheshimiwa Gavana Madam Gladys na viongozi wengine. Nitasema neno moja kwamba I am the last one kuingia kwa chama cha ODM. Na wale ambao tulikuwa nao ODM ikianza kama Rogers Wahisi, mimi membership yangu party leader hapa ilikuwa membership number 200 ya Kakamega County. In between kukakuwa na shida. Na hiyo shida ilikuwa kwa sababu hatukuwa tunazungumza. I want to encourage the party. Yale maneno ambayo hao wananchi wanazungumza hapa muyachukue kimaanani, so that when it comes to the right time we have the right people to work with. Let us look at the points hawa wanasema, because at the end of the day, party leader, it is them that give us to you, not us to ourselves to them. It's not the opposite. Kwa hivyo tuwasikie na tuwasikize. Pili, naomba tusikize vizuri hiyo usemi ya Mheshimiwa Nabii. Mheshimiwa Nabii ameguzia jambo. There is no way as a member of parliament who will speak on the floor niongee jambo ambalo baba hajui, jambo ambalo chama changu hajui. We need to have proper direction pale juu. Where are we going? Leo tumetuma experts katika hiyo serikali, na profesa wao experts mmoja wetu ni mtoto wetu. When I speak against the same government ambayo inalisha mtoto wetu Oparanya, atarudi nyumbani aniulize, huyu wangu ananichapa vita. Pili, nisipozungumza na yeye atasema huyu wangu ananichapa vita. But when I speak with him again, serikali yangu ambayo ni chama changu itasema huyu Wangwe hayuko kwa chama. Why double speak? We want one statement kutoka kule juu so that we have a way forward to know which way are we going. Mungu awabariki.
Asante, tumpigie Mheshimiwa Wangwe makofi. Asante. Mheshimiwa Tindi Mwale kutoka Butere.